Napenda tukuishukuru serikali ya awamu ya sita ya Mama Samia kutuwezesha kututoa kwenye hatua tuliyokuwa nayo hapo mwanzo. Maana mwanzo tulikuwepo ni watu wa kukaa tu vijiweni, hatuna kazi, hatuna ajira. Lakini baada ya kutuhamasisha, tukahamasishika, tukaunda vikundi, hatimaye tukapata mkopo. Awamu ya kwanza tukamaliza, tukapata awamu ya pili. Sasa hivi tuna bodaboda zetu 5. Na pia nishukuru kwa kijiji chetu, ina maana kwamba tumeshapatiwa mpaka sasa pikipiki 13 ambazo tunafanyia shughuli za kimaendeleo zetu. Tarehe 29 Mama Samia tunaweka tiki hapa, pana mbunge wetu Kinje tunaweka tiki, tunamaliza na diwani wetu Mkumbalu tiki.
Tunamshukuru Mama Samia, tunamshukuru diwani wetu wa kata ya Chumo kwa kutuwezesha vijana kupata hii mikopo. Kabla ya mwanzo kupata mikopo, vijana tulikuwa tunajishughulisha kijiweni, kucheza drafti, kucheza bao, kamari na vitu vingine kadhalika. Baada ya kupata mikopo tumechangamka, tumejinyanyua kutoka chini kwenda juu. Mimi bodaboda inanisaidia mambo mengi sana. Jambo la kwanza, inanisaidia kulisha familia, kutatua matatizo madogo madogo ambayo yalikuwa yananikabili hapo nyumbani. Yananisaidia kufanya matumizi mengine ambayo nilikuwa nisiyafanye wakati sina bodaboda. Kwa kifupi, bodaboda inanisaidia kuendesha maisha yangu. Sisi kama vijana tumehamasika kwa kiasi kikubwa sana kuelekea Oktoba tarehe 29 kwa Chama cha Mapinduzi, kwa sababu baada ya kupata pikipiki tumehamasika na tumejikwamua na tumejijua, tumejifahamu. Kwa hiyo tumekusanyika, tumehamasika, tumekubaliana, tumepongezana, tumeshawishiana tarehe 29 Oktoba tukampe kura Dr. yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mbunge wetu Mheshimiwa Kinje Ngombale Mwiru na kaka yetu Mkumbalu ambaye ni diwani kata ya Chumo.
Zangu nakuja kwa vijana wenzangu na wakina mama. Bodaboda walikuwa wanatoa ushahidi hapa, wakasema katika kipindi cha serikali ya awamu ya sita wameweza kunufaika na bodaboda. Mheshimiwa diwani, hongera sana kwa kulifanya hili. Lakini vijana wa bodaboda na sisi tunawaahidi, endapo mtampa mbunge mitano, Mama Samia mitano tena na mheshimiwa diwani mitano tena, tutahakikisha mikopo ya 10% mnaipata kwa kiwango kikubwa kabisa. Na sasa hivi kwa kuwa mmepata bodaboda, basi mfikirie kufanya kitu kingine kikubwa zaidi, iwe ni ishara ya mafanikio katika kata hii ya Chumo. Chumo oye! Bodaboda hapo vipi? Kwa hiyo itakapofika siku ya tarehe 29 Oktoba, ili haya mambo yote yaweze kufanyika, tunahitaji tuwe na viongozi wanaotokana na Chama cha Mapinduzi, kwa sababu katika muundo wa serikali, chama ambacho kimeshinda uchaguzi, ilani yake ndiyo inatumika kuongoza. Na sisi kama CCM tumejipanga, tumejizatiti kuhakikisha kwamba tunaenda kutatua changamoto za wananchi wetu.
Fursa za kukopa zipo kwa kila mtu, kina mama fursa zipo, vijana fursa zipo. Kwa hiyo ndugu zangu, kama ulivyopata bodaboda ya kwanza, mpate bodaboda ya pili, upate guta, upate lori, msikate tamaa. Tumeelewana? Na pia muwaeleweshe vijana wenzenu ambao hawaelewi na wao waweze kukopa. Sawa jamani? Asanteni sana. Kidumu Chama cha Mapinduzi!